Pasco Cassian, ibada inayofanyika ya maji na mafuta inayofanywa na Mwamposa, Nabii Suguye na wengine, unaionaje? Ni ibada sahihi?
Ibada ambayo inafanyika sio ibada sahihi kwa mujibu wa Biblia,
Kwa nini sio ibada sahihi? Na wanamwabudu Mungu lakini pia wanalitaja jina la Yesu.
kwa maana ibada ya mafuta ama ibada ya kukanyaga mafuta haipo katika utaratibu wa Mungu katika maandiko.
Lakini hata ukisoma katika maandiko utaona kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia maji, lakini pia mafuta walikuwa wanatumia, kwamba Yesu anawaagiza wanafunzi wanaenda kuwapaka watu mafuta na wapona. Hilo lipoje, Pasco?
Mafuta ndiyo yalikuwepo, yalitumika katika Agano la Kale, yalimwakilisha Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kilichotendeka zamani, yani katika Agano la Kale, hakitakiwi kutendeka sasa hivi,
Hata kama yatatumika kizazi hiki, maana yake ni ufunuo wa siku moja, sio kurudia kesho na kesho kutwa.
kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Suguye aliwaagiza watu walete kucha, walete nywele madhabahuni. Hayo maagizo unayasemaje?
Hakuna ufunuo ambao Mungu anaweza akautoa kinyume na maandiko.
Kuambia watu walete nywele, walete na makucha, huo ufunuo unauonaje?
Ufunuo kama huo hakusema yeye, ni roho nyingine.
Sawa, umesema ufunuo kama huo haukutoka kwa Kristo. Na kuna mtu mmoja anajiita nabii mkuu, yani Kuhani Musa. Unasemaje kuhusu jina alilojipa?
Hakuna nabii mkuu zaidi ya yeye Yesu Kristo.
Kuna ibada ambayo inafanyika, yeye mara nyingi anasema anasaidia watu, anagawa pesa, anagawa magari kama maandiko yanavyosema kuwasaidia watu. Hapo vipi?
Imesababisha watu wanakuja katika ibada kuja kutafuta fedha, kuja kutafuta miujiza, kuja kutafuta magari, hawaji kumtafuta yeye.
Kwa hiyo kiujumla na jumla ya mambo yote ni kuitii sheria ya Mungu, kwa sababu ndiyo kweli na ndiyo neno la Mungu. Zingine zote ni propaganda za hapa na pale. Maji ni propaganda, mafuta ni propaganda, kitu chochote ni propaganda, lakini ukweli halisi ni kwamba kuzitii sheria za Mungu aliye hai.